Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mchezaji ambaye amewahi kufanya baraa, mchezaji ambaye amewahi kufanya makubwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, hatimaye anaamua kuondoka mwenyewe, anaamua kutuma barua ya kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hii habari imeshtua watu wengi sana, lakini pia imeumiza watu wengi sana, baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club na wapenzi wa soka kwa ujumla. Yaani Chama ni mchezaji ambaye hivi sasa anapendwa na Watanzania wengi, lakini pia anapendwa na mashabiki, mpaka mashabiki wa Young Africans wanampenda licha ya kwamba yupo Simba Sports Club. Lakini siku ya jana Chama ameandika barua kwa viongozi wa Simba kwamba anataka kuvunja mkataba wake na kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Taarifa ambayo kiukweli imeshock watu wengi sana na imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu akijiuliza maswali yake kwamba nini kimehappen kwa mwamba wa Lusaka mpaka anaamua kutuma barua ya kuvunja mkataba, kuondoka. Nini kimehappen? Hatujajua nini kimehappen kwa maana hajafunguka na kusema wazi kwamba sababu ni nini, lakini yeye jana ameandika barua na kutuma kuwatumia viongozi wa Simba Sports Club kwamba anataka kuvunja mkataba na kuondoka. Ni habari ambayo kiukweli imeshock watu wengi sana, hata mimi pia imenishock kwa upande wangu, mimi nashtuka kabisa, kwa maana Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ameshakaa kwenye mioyo ya mashabiki wa mpira, ameshakaa kwenye mioyo ya mashabiki wa Simba Sports Club. Ukitaja wachezaji ambao wamewahi kukaa Simba wakapendwa wakakusanya kijiji, basi huwezi kuacha kumtaja Clatous Chota Chama. Ni mchezaji ambaye ana ufalume wake ndani ya klabu ya Simba, lakini finally anaamua kuondoka bila sababu. Yani tunaweza tukisema bila sababu, kwa maana kama mchezaji ameamua anaandika barua ya kuomba kuvunja mkataba, means ni kama kuondoka bila sababu, japo sisi hatujui kipi kiko behind, lakini taarifa kama hii kiukweli sisi ambao tunamkubali na kumpenda na kumshabikia lazima tuipokee kama taarifa ya maumivu makubwa sana, kwa maana Chama ni mchezaji ambaye amedumu Simba kwa muda mrefu. Tangu 2017 alijiunga na miamba hii ya Kariakoo akitokea kule Zambia, kule Lusaka Dynamos ambako alikuwa akipiga kipindi hicho. Toka kipindi amejiunga na Simba 2017 amekuwa ni mtu wa kufanya maajabu, kufanya miujiza katika mpira. Clatous Chota Chama ndiye mchezaji ambaye amewahi kufanya na amefanya ligi yetu ya Tanzania inakuwa bora mpaka hapa ilipofikia. Ni mchezaji ambaye amevunja rekodi na kuandika rekodi zake peke yake yeye anazozijua yeye. Ni mchezaji ambaye amejimilikisha uwanja ukawa wake, lakini finally anaamua kuondoka. Inauma sana, inauma sana kwa mashabiki wa Simba, inauma kwa wapenda football wote kupata habari kama hii, japo no way out, lakini itatakiwa tujue nini kimehappen mpaka Clatous Chota Chama anaamua kuondoka, kwa maana hawezi kuondoka hivi hivi, lazima aweke wazi. Maybe amepata klabu nyingine ambayo itamlipa vizuri zaidi ya Simba, au ni muda ule ambao alisema kwamba ataenda kustafia katika timu yake ya zamani ya Lusaka Dynamos ya kule nchini kwao Zambia. Lakini Chama bado ana mkataba na Simba, mkataba wa miaka 2. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba anavunja mkataba anaenda wapi? Maana mchezaji kama anavunja mkataba it means kuna klabu ambayo itampa pesa au gharama za kulipa za kuvunja mkataba, lakini pia lazima itamlipa pesa nyingi sana. Sasa baada ya Chama kuandika barua hiyo na kuipeleka kwa viongozi wa Simba na taarifa hiyo ikawa imefahamika, watu wengi wamekuwa na maswali mengi sana wakijiuliza kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye Simba au Tanzania alishakuwa kama familia, yani ni mchezaji ambaye ishakuwa Tanzania kama nyumbani kutokana na muda mrefu ambao amekaa hapa, lakini pia kutokana na mambo makubwa ambayo ameyafanya ndani ya klabu ya Simba, halafu anaamua kuondoka ghafla. Watu wengi wameonekana kumshauri kwamba Huku anakoenda angalie mambo yasije yakawa magumu, akatamani kurudi tena Simba. Ikumbukwe tu kwamba alishawahi kutoka Simba kwenda Uarabuni huku ambako alienda kukaa kucheza, mambo yakawa magumu, akarudi Simba. Alienda kucheza RS Berkane. Nikukumbushe tu kama utakuwa umesahau au kama hujui, Clatous Chota Chama aliwahi kutoka Simba kwenda kule Uarabuni ambako Simba walimuuza Uarabuni RS Berkane, lakini mambo yakawa magumu, ila alivyorudi Simba bado akawasha moto vile vile. Akatoka tena Simba akaenda Yanga. Amefika Yanga tena mambo yakawa magumu, alivyorudi Simba mambo yakawa mazuri, akawasha moto. Ndo kipindi hiki ambacho alikuwa anabeba tuzo ya man of the match kila siku, akabeba mpaka tuzo mara 5 mfululizo man of the match. Kama unavyoona hapo kwenye picha, kuna baadhi ya picha ambazo ameshika tuzo, ni tuzo ambazo alizipata mfululizo baada ya kuwa ametoka Young Africans. Sasa leo anaamua kuondoka. Kiukweli ni habari ama ni taarifa ambayo bado ni kama haieleweki kwa baadhi ya watu wengi sana, hawaamini kile ambacho watu wanakisikia wala kuambiwa kwamba Clatous Chota Chama ametuma barua ya kuvunja mkataba wake na Simba, anataka kuondoka. So hiyo ndo habari ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mimi kabla sijaondoka ni kuombe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila updates zetu zote ambazo sisi tunakuwekea hapa. Na sisi tuko hapa kukuletea updates zote mpaka tujue Chama nini sababu ambayo imepelekea Chama kutuma barua ya kuvunja mkataba, nini chanzo na nini sababu na anaenda wapi. Make sure umesubscribe ili upate mwendelezo wa kitakachojiri. Mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, lakini pia tukutane baadaye. Bye bye.